Majina naitwa Evangelist Ezekiel kutoka Kenya, Mombasa. Nimekuja hapa siku ya leo kwa ajili ya ukaguzi wa maandalizi ya mkutano wetu ambao utafanyika hapa kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba kama sijakosea. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya makaribisho na uzuri wa eneo la mji huu. Nimeshukuru sana jinsi ambavyo tumekaribishwa, lakini cha msingi zaidi ni kwamba kile ambacho kinatuleta mahali hapa tarehe 24 ni muhimu zaidi mpaka tarehe 28. Uwanja huu kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 28 hautakuwa uwanja wa mpira, bali itakuwa ni uwanja wa uponyaji, ukombozi na miujiza na ishara.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza ama mara ya kwanza tulipokuwa sehemu za Morogoro, Yesu akawafungua watu wake na akawaponya. Dar es Salaam, then Arusha.
Amen.
Na Arusha tulipata nafasi ambayo tulidhania itatutosha, ikawa ni ndogo siku ya Jumapili. Ombi langu ni kwamba uwanja huu utakuja kututosha, sababu ni maelfu na maelfu ya watu ambao wako njiani wanaelekea mahali hapa, wengine wanatoka mataifa ya nje.
Amen.
Lakini uwanja huu nitaubariki leo ama naubariki leo. Yeyote ambaye ataingiza kichwa chake kwenye uwanja huu, Mungu amtendee jambo ambalo litabakia kumbukumbu.
Hallelujah.
Tulipokuwa sehemu za Arusha, ndugu mwingine naamini ya kwamba atapatikana wakati wa mkutano, ambaye amewahi kuwa kichaa kwa miaka 15. Yesu alimponya kabla hatujaanza maombi.
Hallelujah.
Naamini ya kwamba Kristo atafanya makuu na makubwa hata kabla siku ya tarehe 24 mwezi huu ambao tuko nao hapa.
Amen.
Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yametuleta mahali hapa.
Tumeona miujiza yako katika uponyaji na tuko na watu ambao wako hospitalini hawana uwezo wa kufika kwako. Pengine nchi ambazo umekuwa ukitembelea, una program za kuwatembelea watu hospitalini?
Hatujawahi kuwa na program ya kutembelea watu hospitalini. Ni ministry ambayo hatujaanzisha, kwa sababu kuhudumia watu hapa, huduma yangu inaanza asubuhi. Huduma yangu huwa haianzi usiku ama jioni. Huwa tunaanza asubuhi saa 2 tumeanza mpaka karibu saa 11 jioni. Unapomaliza mwili huwa umechoka, unahitaji kwenda kupumzika. Lakini huwa mara nyingi tunaruhusu watu wakiwa wagonjwa wakiwa wameletwa kwa uwanja. Kwa mfano, wiki iliyopita tumekuwa na mgonjwa kutoka sehemu za Tanzania, lakini sijajua ni mji gani, Mbeya. Alikuwa ameletwa na ambulance kutoka huku mpaka kule Kenya, sababu alikuwa na kansa, nadhani stage ya mwisho. Hawezi keti, hawezi kula, na mwili wake umeanza kuoza sasa. Lakini amerudi nyumbani Tanzania akiwa ni mzima. Mzima namaanisha ukienda kumuuliza atakusimulia habari za Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanaweza wakachukua wagonjwa wao kwa ruhusa ya hospitali, lakini kwa ruhusa ya hospitali na ruhusa ya serikali wanaweza kuwaleta. Hivyo ndivyo huwa tunafanya sehemu zote ambao tumefanya mikutano.
Na kanisa ni taasisi, pengine una ratiba za kuwafikia watu wenye mahitaji mengine tofauti na wagonjwa wanaohitaji kuombewa, kama yatima, kama watu makundi yanayotaka kusomeshwa, kama watu wanaohitaji empowerment za kiuchumi.
Huduma yetu ni kubwa ama ni pana kiasi, sababu tunahusika na idara zingine tunaita charity, kama kusaidia wale ambao wako na mahitaji. Sehemu zingine tumeenda kama Hanang, kama kule nadhani nimeitamka vizuri, Hanang, wakati ambapo ndugu zetu walipatikana na mafuriko.
Ndio, ndio umetamka vizuri. Mafuriko.
Na unajua mwanadamu leo uko na afya, kesho ni Mungu ndiye anajua. Na wakati ukiona mwenzako amepatikana na jambo na unaweza kusaidia, saidia. Mara nyingi nasema ukiwa juu hakikisha kwamba uko na uhusiano mzuri sana na walio chini. Kwa hivyo tulipoenda huko, Mungu alitusaidia kwa uwezo ule ambao alitusaidia, tukapeana msaada huo. Kwa hivyo tukija hapa, nilikuwa naongea na mchungaji Utukufu, nikawa namwambia ninaenda kwenye uwanja wa mpira pale pametengenezwa. Kabla sijamaliza akanijulisha kwamba kuna sehemu nyingine ni uwanja wa mpira ama uwanja wa mchezo wa vijana, lakini haijakuwa sawa vile.
Nikamwambia Mungu akituwezesha tukifika huko, inaitwa
Nyamagana. Nyamagana, uwanja wa Nyamagana.
Nyamagana.
Ndio, Nyamagana.
Mungu akituwezesha kile ambacho tuko nacho tupeane, isaidie vijana, na sio hao tu. Unaweza kukuta sehemu zingine ni children's home, hawana wazazi na wako na mahitaji. Mungu anatuwezesha kwa kiwango kile ambacho anatuwezesha, tunapeana msaada huo. Sababu kanisa mimi siamini ni mahali pa injili peke yake, iwe ni injili na matendo yake. Sababu kwa mfano mimi, ijapokuwa huduma yetu ni kubwa, iko na mambo mengi sana mwenye mahitaji, lakini niko na watoto watatu na mke mmoja. Sadaka ya washirika ikibakia siende isaidie wale wengine. Hivyo ndivyo ninavyofanya huduma.
Kuna sehemu ambayo imani na masuala ya kisayansi yanagongana. Kwa mfano, tumeona baadhi ya madhehebu wanawazuia watu wenye virusi vya ukimwi kwamba wasiende kuchukua dawa, imani itawaponya. Lakini juzi kati pia tumesikia kuna sehemu wanazuiwa kwenda kujifungua hospitali kwamba wajifungulie kanisani. Mgongano huu wa kiimani na kisayansi unauzungumziaje?
Napenda sana maswali yako, ndio maana nikakupa nafasi ya tatu, hata ikiwezekana nitakupa fursa ya nne. Mungu alimuumba daktari na akamsomesha, na daktari si mchawi. Wakati ambapo niko na mavazi haya na nilikuwa nimevaa mavazi ya huyu, nisije nikayatupa. Mambo ya matibabu ni mambo muhimu sana. Mtoto wangu wa kwanza amezaliwa hospitalini, wa pili amezaliwa hospitalini, mke wangu amepasuliwa na daktari, alifanyiwa upasuaji wakati wa kuzaa watoto hao wangu wawili, ijapokuwa sikuwa mchungaji. Inamaanisha madaktari walinisaidia sana wakati huo, na hawange kuwako labda tungekuwa tunaongea historia nyingine. Katika huduma hii tuko na madaktari ambao wanahusika kwa kukagua wagonjwa wakiingia, sababu saa zingine tunahusika na wagonjwa ambao wako ndani ya ambulance ama wameletwa wakiwa katika hali mahututi, huwa wanakaguliwa na madaktari. Kanisani kwetu kuna madaktari na kuna wing ya wagonjwa na madaktari. Hiyo inamaanisha tunatambua sana huduma ya hospitali ama matibabu kwa kiwango kikubwa. Ninawaomba sisi watumishi wa Mungu, Yesu anayetuponya hakuna mahali ametuambia tukatae matibabu. Mara nyingi wanaambia watu, nikikuombea sijasema uende utupe dawa. Ukihisi umepona, nenda daktari akupime. Akishakupima utakuja na makaratasi mangapi? Mawili. Karatasi moja wakati ulikuwa mgonjwa, karatasi ya pili thibitisha umepona. Kwa hivyo simuungi mkono mtu yote ambaye anazuia mtu kwenda hospitalini. Hiyo hapo mimi sipo. Hakuna jambo ambalo nimesema katika unabii ambalo nilisema baada ama wakati. Ukikagua ama ukiangalia sana jambo lolote ambalo nimesema kupitia kwa unabii, nilisema kitambo likatokea wakati huu. Na pia habari za baraza la mawaziri nimesema, nimetangulia kusema likatokea. Lakini siasa na injili haziambatani hizo. Wanasiasa wanateuliwa na Mungu. Sisi tunapata nafasi ya kuwaombea na tunawaombea waongoze taifa ama mataifa hayo kwa njia ya amani. Hatuwezi tukapiga siasa sisi wachungaji. Sisi tunaweza tukashauri wanasiasa. Wanasiasa ni wazazi wa mataifa katika eneo la siasa. Sisi ni wazazi wa mataifa katika eneo la kiungu. Ushauri wangu ni kwamba tuhubiri injili, tuwashauri wanasiasa na tuwaombee, lakini sisi tusihusike kwenye siasa. Ukinitajia taifa la Tanzania, huwa mwanzo naomba ruhusa niongee ya moyoni mwangu. Kila ambacho kinanifanya napenda Tanzania ni umoja na amani. Nawaombea sana Watanzania. Kando na vitu vyote mnavyoweza kubadilisha, msibadilishe umoja wenu na amani mlionao. Jinsi ambavyo unamtazama mwenzako leo, mtazame hivyo kesho. Mlinde hiyo.
Ni dhahabu kubwa sana ambao mko naye.
Ni tunu tuliopewa.
Na mwanzilishi wa taifa hili alipowaachia umoja na amani, hiyo roho, hiyo neema ibakie Tanzania milele. Sababu mataifa mengine yanaweza kukosa amani, lakini Tanzania inaweza ikabakia kama mfuko mahali ambapo watu wengine wakikosa amani kwenye mataifa yao wakimbie Tanzania wapate amani. Ni kama mji ambao Mungu ametenga kwa ajili ya kuokoa mataifa mengine.
Haleluya.
Na pia mataifa mengine yanajifunza yale ambao Mungu amewapa kama dhahabu.
Amen.
Amani na umoja muitunze. Hiyo ni dhahabu, hainunuliwi kwa duka la mtu, na uweze ukajifunza jambo hilo shuleni. Daktari Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mtazamo wangu mimi namtazama kama mzazi, na utawala wake umeleta utulivu kiwango fulani, kwamba Tanzania imetulia, na ni ombi langu kwamba wakati wowote, hata wakati kutakuja kuwa na uchaguzi, ni ombi langu ni kwamba Tanzania iendelee kuwa na amani. Ninamtazama kama mzazi, zaidi ya yote ni mzazi. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu amempa ni mama na ni mzazi. Nimepeana ruhusa kupitia kwa mchungaji wangu, sababu mambo tunayofanya hakuna jambo ambalo nafanya kisiri, kwamba tunapeana. Unajua, mimi nilikuwa mchezaji wa mpira, nilikuwa nacheza namba 11.
Amen.
Nilikuwa nacheza namba 11, lakini sasa hivi sidhani kama naweza nikacheza, nitafungwa mara nyingi sana.
Amen.
Vijana wakipata nafasi nzuri ya kutumia kwa uchezaji, inalipa vyema kama kazi yote ile. Kwa hivyo sisi kama ministry tutapeana milioni 10 ya Tanzania ikaweze kusaidia katika ukarabati wa uwanja huo kwa sehemu yote ile ambayo inawezekana. Mtu yote ambaye ameitwa na Mungu na Mungu amempa ujumbe, apeane ujumbe ama anaweza kupeana ujumbe. Mjumbe anapopeana ujumbe, kazi yake ni kupeleka hiyo barua, ipokelewe na mwenye barua ama ikataliwe, lakini fikisha nini? Ujumbe. Sio kazi yake kumlazimisha yule ambaye ametumwa kwake kupokea ujumbe. Yeye kazi yake ni kupeana ujumbe. Kwa hivyo kuhusu kupeana ujumbe wa Mungu, kuhusu uongozi, na mtu akapuuza ama akapokea, muhimu ni kwamba ufikishe ujumbe na useme ulifikisha ujumbe. Lakini yule anayepokea ujumbe ni jukumu lake sasa yeye kupokea ujumbe. Kwetu sisi ni hiyo. Kwa mfano mimi Mungu amenituma nije nifanye injili, nihakikishe kwamba nimekuja kuhubiri, hiyo tu. Nikikosa nitakuwa nimemkosea yule aliyenituma. Lakini yule ambaye anakuja uwanja kupokea wokovu, miujiza na baraka zake, sasa ni kazi yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo upande wa wanasiasa kupokea ujumbe, huo ni upande wao, lakini upande wetu ni kufikisha ujumbe. Lakini pia tukiwa tunawaheshimu hao viongozi, sababu wakati mwingine unaweza ukapeana ujumbe kwa kiongozi wa taifa ama kwa viongozi katika taifa na ukapeana ujumbe kwa njia ambayo haufai. Unapeana ujumbe unapowaheshimu walioko kwenye utawala. Bwana Yesu, ninaombea uwanja huu wa CCM Kirumba. Ulitupeleka sehemu za Morogoro, uliwaponya watu na ukawakomboa na ukawaokoa. Ulitupeleka Dar es Salaam, ukawaponya, ukawakomboa na ukawaokoa. Ulitupeleka Arusha, uliokoa watu, ukawaponya na ukawakomboa. Yesu Kristo, tumekuja katika uwanja huu Mwanza, CCM Kirumba. Mfalme, ninabariki uwanja huu. Ardhi hii imebarikiwa. Yeyote atakaye kanyaga ardhi hii, hata kama sijaingia, hata kama mkutano haujaanza, huyu mtu apone, aokoke, akombolewe. Miujiza ya kutisha itendeke kwenye uwanja huu katika jina la Yesu Kristo.
Watakanyaga wakiwa viwete, lakini watainuka na watatembea. Wataingia wakiwa hawasikii, lakini masikio yao yatafunguka. Wataingia wengine ni vipofu, lakini macho yao yataona. Wataingia wengine hawawezi kunena, lakini vinywa vyao vitanena. Hata kama ameletwa na ambulance kama yule aliyeletwa sehemu za Mombasa, atarudi akiwa amepona na hayuko tena ndani ya gari ya ambulance. Wengine ambao wanakuja wakiwa kwenye hali mahututi, Yesu Kristo, watapona kwa madakika chache sana. Yesu, isiwe ni lazima tuombe, bali uwanja huu umefanyika madhabahu yako. Yeyote atakaye kanyaga apone, akombolewe, afunguliwe. Iwe ni miujiza isiyo na hesabu, ili sifa na utukufu zikurudie katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana Yesu, hata nafasi hii inaichukua kwa ajili ya kuombea nchi ya Tanzania. Nikiwa nimepiga magoti yangu, nabariki Rais wa Muungano Jamhuri ya Tanzania, Daktari Mama Samia. Yesu, wewe ndio unachagua viongozi, wewe ndio unateua viongozi, na wewe ndio unawapa ulinzi, wewe ndio unawapa usalama. Ninamwombea ulinzi na usalama kiafya na katika familia yake, na akiwa anaongoza, Yesu umpe macho ya kiroho, umpe hekima na maarifa, umpe utawala wa amani. Tanzania ubarikiwe. Kiongozi wenu Daktari Mama Samia abarikiwe. Viongozi wote kuanzia mkuu wa mkoa pamoja na wengine wote wabarikiwe. Utawala wote wa Tanzania ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mali yako iuzwe na inunuliwe kwa bei nzuri na iwe faida kwa Watanzania. Mashamba yenu yabarikiwe, mimea yenu ibarikiwe, migodi yenu ibarikiwe. Fedha ya Tanzania iwe na thamani ya kutosha. Raia ya Tanzania wabarikiwe. Yesu Kristo, utende maajabu ya kutisha tena katika taifa hili. Mwanza kuanzia leo hii hadi wiki ijayo tukianza mkutano. Umebarikiwa, umebarikiwa Mwanza, Mwanza umebarikiwa, Mwanza umebarikiwa, Mwanza umebarikiwa, Mwanza umebarikiwa. Mwanza mara ya 7 umebarikiwa. Atakaye kanyaga hapa atasema sijutii kufika Mwanza uwanja ule kwa sababu ya mkutano wa Injili. In Jesus mighty name we pray. Amen. Asante.